MV Kazi na au kivuko cha Magogoni imekuwa ni kichomi kwa serikali na pia ni changamoto kubwa sana kwa wananchi wanaoishi Kigamboni.
Kivuko kimekwama, tunadaiwa milioni 800. Lakini kwenye taarifa ya upotevu wa fedha watumishi wa TEMESA wamekwapua bilioni 2.5. Maana yake fedha hii kama ingekuwa imetumika vizuri, kivuko hiki kingekuwa kinafanya kazi.
Sasa kama ilivyozoeleka sasa hivi toka tupate huyu waziri mkuu ambaye anapambana sana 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 kwenda na hali halisi ilivyo. Sasa bwana alichokifanya kwa waliochukua dhamana ya kuendesha hichi kivuko au MV Kazi, amewatumbua.
Hii ya uchunguzi juu ya uchunguzi ndio inayowapa kiburi wezi, wanaendelea kuiba. Hawa wafukuzwe kazi na wakamatwe wapelekwe mahakamani. Hawa Mheshimiwa Waziri wanakoangukia mwelekeze katibu mkuu awafukuze kazi mara moja na vyombo vinavyohusika viwapeleke kwenye mkono wa sheria.
Nadhani hii ndo njia pekee ambayo sasa hivi ya kudili na watu ambao wanaendesha miradi ya serikali. Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watu wanaoishi Kigamboni au kwa usafiri wa kivuko ambacho kimekuwa sio rafiki sana kwa wasafiri. Kumbukeni kwamba serikali inadaiwa zaidi ya milioni 800 kwenye kivuko ambacho kinatakiwa kifanyiwe service. Na pia ukiangalia hali ya sasa hivi kwa wananchi jinsi wanavyoteseka kutumia kivuko kimoja. Sasa leo bana, kulikuwa hali ya hewa imebadilika sana kutokana na hii changamoto ambayo wananchi wanaipata. Tunapata changamoto kubwa sana, na nikiangalia, nikimsikiliza Mwigulu, umemsikia jinsi alivyokuwa amekasirika na pesa zilizopotea. I mean, more than, yani hii inasema more than, yani Kiingereza you know, more than, lakini I mean bilioni 2.5.9 hizo pesa zimepotea, hazieleweki ziko wapi. Na ndio maana akapata hasira sana ya kuwatumbua hawa watu ambao wanaendesha huu mradi. Mimi tu nimepiga mahesabu madogo sana kutokana na uzoefu wangu wa research hizi ndogo ndogo, nikapiga mahesabu kasema, amin, unajua kufanya matengenezo ya kivuko kama cha MV Kazi kwa mwaka ni dola 50,000 mpaka dola 100,000. Tuseme tu dola 100,000. Tuseme dola 100,000. Hiyo ni service ya kicho kivuko kwa mwaka huu mmoja. Hapo nikapiga mahesabu nikasema engineer, yani engineer malipo yake kwa mwezi, malipo ya engineer kwa mwezi ni milioni 3, au tufanye milioni, kwa sababu ni milioni 3 point something. Haya ni malipo kwa mwezi engineer yule mkubwa wa kuweza kuitengeneza, kama kwa mfano service and all that. Na pia nikapiga mahesabu, research inaonyesha kwamba baada ya masaa 50, oili yake ya kile kivuko gharama yake ni dola 200 mpaka 300 baada ya masaa 50. Piga mahesabu kwamba yani engine normally, nyie wenye magari na pikipiki hata bodaboda mnajua kwamba injini inavorani lazima inatumia oili, na ile oili ikifika muda inachoka na lazima ibadilishwe. Watu wenye vyombo mnaelewa. Sasa ile hichi kivuko cha MV Kazi gharama yake, yani masaa 50 yakipita, Basi inatakiwa ukifanyie service na oili yake, yani gharama yake ni dola 200 mpaka 300. Hata tukisema dola 300. Sijui mnanielewa hapo, tuende sawa. Kumbukeni kwamba hapa tunadili na malalamiko ya watu wanavyolalamika, ni changamoto na ni kichomi kwa serikali, kwa hawa wanaoendesha huu mradi wa kivuko. The same thing kama tulivyokuwa tunazungumzia kuhusu swala la mwendokasi, haya matatizo yanakuwa yanajirudia yale yale. Kuna kipindi hapa wakati nafanya kipindi na rafiki yangu mmoja hivi, wote mnamfahamu, China, akasema tatizo la Tanzania wengi ni sisi management ndo tatizo. Kwa hiyo kutoa hii changamoto hizi inatakiwa serikali ipate watu wageni, yani the top leaders, what is the top leaders, wawe watu wageni. Sisi huku turani vitu vya kawaida kawaida. I think mimi sikumuelewa vizuri, lakini kaa namuelewa kwa sababu alinipigia mfano mpaka hospitali. Kuna kipindi pale Muhimbili walimweka mzungu, lakini mambo yakawa yanakwenda very smoothly. Lakini hivi vitu kwa nini? Kwa nini kama sisi wazalendo wa Tanzania wanaopenda maendeleo, wanaopenda watu wawe wanafanya, wawe wanapata raha kwenye hizi sekta za usafiri, kwa nini wasifanye yale ambayo yanatakiwa yafanywe mpaka kupoteza dola, mpaka kupoteza bilioni 2.5.9, halafu serikali inadaiwa milioni 800 kufanya service? Sasa mimi nashangaa, mimi mwenyewe myself nashangaa sana kwamba kuna watu ambao wanaweza kufanya service na kumaintain hivi vivuko hapa hapa Tanzania, lakini kuna vivuko vinapelekwa mpaka nje ya Tanzania. Mpaka umeme wangu umeisha hapa. Show sijui itaendelea au labda sijui ndo mmefanya mpaka show isiendelee nyie ambao nalizungumzia hili swala, ila anyway tutaendeleza hivi hivi, maana hichi kitu na hakitakiwi kitokee. Kwa sababu gani? Serikali inapata lawama kubwa na nyingi kwa wananchi kutokana na watu ambao wanaoendesha hii miradi vibaya, wanaoendesha hii miradi kwa manufaa yao. Sasa bilioni 2.5.9 hiyo hela imepotea. Hata kama kwa mfano unawatumbua watu, hizo pesa zinarudije? Pesa hizo walizochukua kutoka kwenye huu mradi wa serikali zinalipwaje? Yani wanalipwaje? Hawa watu watatumbuliwa, watakaa majumbani wasiwe na kazi, lakini wameshachukua bilioni 2.5.9. Kwa hiyo hata kama wengine wakiajiriwa wakichukua watakuwa ni kufukuzwa tu kazi yao? Hapana. There are some other form of punishment needs to be done. Kwa sababu gani? Unajua sasa hivi Watanzania sio wale Watanzania wa miaka 5 au 10 iliyopita. Tuna watu wanaosafiri sasa hivi sio wale wazee wa miaka 10 au miaka you know what I mean. Hapa ni watu ambao wanajielewa. Research ndogo tu hii niliyoifanya ina prove kwamba there are some lot of money ambazo zinakuwa ziko missing, na basi hivi hamwezi mkachukua hata kidogo, yani mpigeni basi kidogo. Kwa sababu gani? Hapa waziri mkuu analalamika kwamba mnapiga hela, hela zinapigwa, zinachomolewa sana. Chomoeni basi hata kidogo, mjaribu kulinda hata hizo kazi zenu, mjaribu kulinda hata hiyo miradi mnayoendesha, mnayochomoa pesa kwenye hiyo miradi, basi hiyo muwe mnailinda, muwe mnapeleka kidogo kidogo. Unaona, hauwezi ukawa unatoa unachukua kabisa, yani paka yani unachukua mayai unaua paka kuku. Jaribuni kuweza kufanya utaratibu, yani save some yourself sense of humor. Huwezi kuwaona wananchi wenzio wanateseka, Wewe ukiwa na una uwezo na wewe ndio umepewa majukumu ya kuwafanya watu wasiteseke, wasipate changamoto ya usafiri. Hivi ni vitu ambavyo mnawaharibia hata viongozi wa ngazi ya juu, maana malalamiko hayatokwenda kwenye taasisi au kwenye watu ambao mmepewa jukumu la kuendesha huu mradi. Malalamiko yatakwenda kwa yule ambaye kiongozi yuko mwenye muhimili wa juu kule. Watu tunateseka. Haya ni malalamiko ya Watanzania siku zote yako hivyo. We only gonna blame, hata kama kwenye familia, kama kuna changamoto kwenye familia, watu watablame baba au mama, wakati labda kaka tu kazingua au labda dada amezingua. So hivi vitu ambavyo alikuwa anaviongelea Mwigulu, Dr. Mwigulu anachukua ile style kama ya Magufuli. I think iko tofauti na ame upgrade. He's doing better, I'm telling you. Kwa sababu sisi nimegundua kwamba most of the time huyu waziri mkuu muda mwingi anatumia hakai ofisini. Yani since amepewa majukumu ya kuwa waziri mkuu, sidhani kama hata ofisini anakaa. Yani most of the time yuko kwenye he's on the road tu. Hata stage zake ziko juu ya gari kama alivyokuwa anafanya Magufuli. So I think hapa tukiangalia kwenye hizi bilioni 2.5.9, hizi ni pesa ambazo zingefanya maintenance, zingenunua hata kivuko kingine hivi kama service nzima ya hichi kivuko kwa mwaka, kwa mwaka mzima dola 100,000. Imagine one year. Na hichi kivuko ukiangalia watu wanaopanda kwenye hichi kivuko, na hata kama tunasema kwamba hichi kivuko kinabeba watu 800, lakini ukiangalia watu 500, 600 hawakosi kwa kila trip, au tufanye watu 300 kwa kila trip, magari 22, mizigo tani 170. Hivi kweli tukawa tunapoteza hizi pesa na tukawa bado tuko tuna deni? Yani unapoteza pesa na bado una deni. I mean, what kind of people are running this? Like, you imagine and you see that, you know what? People are taking us for granted. Wanatuchukulia Watanzania wa sasa hivi kama vile yani we are something that they can do whatever they want. Hichi ndo kitu ambacho kimeleta hata hizi chuki za kuichukia serikali. Kumbe ni watu ambao wanafanya serikali ichukiwe, ni watu ambao wapo na watu ambao wanachekewa. Hichi kitu namshauri tu Mheshimiwa Mwigulu, waziri mkuu, asiwachekee hawa watu. Hata hizo hela ambazo zimepotea, yani iwe some form of kama wana mali wataifishwe zile mali kama wanavyofanya South Africa. South Africa wana group inaitwa Scorpion. Hilo linachunguza either ulichukua mali miaka 5, 10 iliyopita, ulichukua mali kwa kutumia mkondo ambao ulikuwa sio wa halali, kuibia serikali au kuibia taasisi fulani. Hao Scorpion kazi yao ni kwenda kuzichukua, kutaifisha kile ambacho umeon, wanauza, hela inarudi. I think na hapa Tanzania tunatakiwa tufanye hivyo. Sasa hivi tuna watu kama sisi vijana. Oh, yeah.
Bilioni 2, bilioni 2.59. Deni hili kivuko akifanya kazi milioni 800. Tumekosa milioni 800, alafu tuliowapa dhamana wamekwapua bilioni 2.5. Haya ndiyo mambo yanayosababisha huduma iwe mbovu, kwamba wananchi wetu tunawatoza nauli kubwa, alafu hawa wamegawana bilioni 2.5.
Na Mheshimiwa Waziri, uchukue hatua kubwa zaidi. Tafuta mtu, hata hivi vivuko vinavyoharibika, tafuta mtu wa kuchunguza. Zipo taarifa zingine kwamba hivi vivuko pia vinatengenezewa mazingira ya kuharibika ili watu wapige dili kule kwenye matengenezo.